Tunaishi nyakati za hatari, dunia imefunikwa na giza, maisha yamejaa taabu, hakuna faraja wala tumaini. Je, wasumbuka maishani mwako? Je, wataka kupata tumaini, furaha na amani ya kweli? Kamwe hutaweza pata duniani. Lipo tumaini litokalo juu, tumaini lililo la baraka, liletwalo kwako na Mwokozi Yesu. Mpoke, utapata uzima milele. Lipo tumaini litokalo juu, tumaini lililo la baraka, liletwalo kwako na Mwokozi Yesu. Mpoke, utapata uzima milele.
Makubwa yanatokea na unatafuta majibu ya mashaka yako na upati. Labda ni ndoa, kama mwalimu wetu anavyoendelea hapa, inakuchemsha kiwango ambacho unataka utoke, lakini haiwezekani. Unatafuta tumaini kwa njia mbalimbali. Yako matumaini watu wanayatafuta. Nataka amweke mme wake kwenye kiganja. Huyu anatafuta tumaini fulani, lakini kwa njia isiyokuwa sahihi. Katika biashara yako, ajira yako, kazi yako, yako mashaka yanayoonyesha ya kwamba ungependa kukutana na tumaini litokalo juu mbinguni. Leo kwa mara ya kwanza katika mikutano hii tunakwenda kufunua tumaini hili na chimbuko lake, ili watu wa Mungu popote walipokuanzia hapa Hedaru, Same, Kilimanjaro, Tanzania, na kuvuka katika mipaka ya Tanzania, katika mabara mengine, hata Amerika na Ulaya. Katika mikutano hii tunakwenda kulifunua chimbuko la tumaini na kuliweka mahali pake, ili sasa tuanze kutembea katika njia sahihi. Historia ya Biblia inaonyesha wazi wazi ya kwamba yako majira katika visa vya Biblia yanayoonyesha ya kwamba kuna wakati matumaini yalikosa. Mathalan, kisa kimesimuliwa cha mfalme mmoja. Mfalme huyu aliishi Babeli ya zamani, Iraki ya leo, Bagdadi. Mfalme huyu alitawala dunia nzima kwa wakati wake, dola kubwa iliyotawala dunia nzima. Lakini pamoja na kutawala dola, tumaini lake siku moja lilitiwa mashaka na yule aliye chimbuko la tumaini. Usiku mmoja akiwa amelala, akaota ndoto, na alipoamka katika usingizi akataka akumbuke ile ndoto, lakini ndoto nayo imeondoka. Akawaita wale ambao kwa muda mrefu aliwategemea, Na Biblia inasema, ukisoma katika Danieli sura ya 2, anasema na fungu la 2 na 27, anasema akaita wenye hekima, waganga, wachawi, wasihiri, Wakalidayo na wanajimu wanaosoma nyota. Na hawa huwa tunawaendea mara kwa mara tumaini linapoyumbishwa. Namuona mtu usiku uliyemwamini sana akiwa katika mwendo usiokuwa wa kawaida katika harakati za kutafuta tumaini. Na wakati mwingine katika kutafuta tumaini hilo anapata masharti magumu ambayo yanamletea aibu, lakini kwa kuwa anatafuta tumaini ananyenyekea. Weza kaambiwa saa 10 za usiku usiwe na nguo, nenda makaburini, kuna tumaini. Kama una kichwa kizuri, endelea na mikutano hii. Maana mfalme huyo akaita wenye hekima, akaita waganga, akaita wachawi, akaita wasihiri na wanajamii Wakalidayo, na akaita wanajimu wanaosoma nyota, wanaokuambia lete kiganja. Hawa nao akawaita, alafu akawaambia maneno magumu, akasema neno lenyewe, yani ndoto yenyewe nimeisahau. Sasa nataka mnikumbushe nilichoota, alafu mniambie na tafsiri yake. Katika hili Mungu anabaki kuwa shujaa katika pambano hili, kwa sababu ulete ndoto niliyoota usiku, na ukipatia bila shaka na tafsiri yake itakuwa sahihi. Biblia inasema akupatikana mtu, wote hawa makundi yao wote hawa, wote hawa hawakupatikana mtu hata mmoja, wote hawa, wote hawa. Waganga wakashindwa, wachawi ndio kabisa, wasoma nyota hawa wanasema jambo hili ni gumu, tuambie mfalme ile ndoto. Anasema limeniondoka neno, niambie ni ndoto. Alafu sasa sikiliza, msiponiambia nitaondoa uhai wenu na jamaa zenu. Lazima kutafuta tumaini. Ndipo mkuu wa maaskari, kama maandiko yanavyosema, akaanza kutekeleza amri ya mfalme ya kuwaua hawa wote, kuwaua. Lakini anapoanza kuwaua anakwenda kwa Danieli ambaye halikuwa kuitwa, maana ni mtumwa katika nchi hii. Na Danieli anamuuliza kwamba kuna shida gani? Mbona amri ya mfalme ni kali? Anasema mfalme amesema, asema subiri kidogo, tupe siku chache, tutakwenda mimi na wenzangu, tutamuuliza yule mkuu wa tumaini. Haleluya! Na atatujibu, tutakuletea majibu. Mwambie mfalme atulie kidogo. Danieli anawaita watu, anawaita marafiki zake Shadraka, Meshaka, Abednego na Danieli, wanamuomba Mungu wa mbinguni. Na baada ya siku kadhaa Danieli anamwambia Arioko, sasa nipeleke kwa mfalme niingie ndani na nitamweleza ile tafsiri yake. Kinachonifurahisha, anapoanza kusema tafsiri, anaanza kuonyesha ambako hakuna tumaini. Kusoma fungu la 27 Danieli 2 anasema, na ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima Hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi hawawezi, wala waganga hawawezi, wala wasoma nyota manajimu hawawezi. Ni ili furushi ambalo tunalikimbilia mara kwa mara tumaini linapopungua. Daniel anasema, neno la Mungu linasema hao hawawezi. Kama ni mama unakwenda kwa mganga wa kienyeji na akakutazama akaona ulivyo unamfaa, atakuletea ya kuleta ili akuvune na tumaini lisiwepo. Kama ni tajiri na anaona una mali, mganga atazila zote, kwa kuwa kwa asili hakuna tumaini huko. Kwa hiyo Daniel anamwambia ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia, wala waganga wala wanajimu wala wachawi hawawezi, lakini yuko Mungu mbinguni. Haleluya! Yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Mfalme anaambiwa siri yako ataifunua aliyekufunulia, aliyekuletea ndoto. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni anayefunua siri. Na mfalme huyu kwa nyakati tofauti anashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yake, na anapomaliza kushuhudia anatangaza rasmi. Kusoma Danieli 4 fungu la kwanza, anatangaza rasmi, anasema Mfalme Nebukadneza, kwa watu wa kabila zote, wa taifa zote, wa lugha zote, wanaokaa katika dunia yote, amani na iongezeke. Mfalme anataka tangazo hili lifike kwa watu wa kabila zote, watu wa mataifa yote, watu wa lugha zote, watu wa dunia yote, kwa sababu alikuwa anatawala dunia nzima ya wakati wake. Tangazo hili, na ni nini anachotangaza? Katika fungu la pili anasema, mimi nimeona ni vyema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu sana. Anasema mimi nimeona vyema kutangaza, na ndio maana mkutano huu tunatangaza. Anasema ishara zake ni kubwa kama nini, maajabu yake yana uwezo kama nini, ufalme wake ni ufalme wa milele, mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Mfalme huyo anataja mambo manne makubwa aliyojifunza kwa Mungu. Anasema ishara zake ni kubwa kama nini, huwezi ukazipima. Akija kwenye maji anasema gawanyika, na maji yanasikia. Na siku nyingine akija yanasema tugawanyika, anasema.